Tusitete tupendane.
ويبقى العقل حيرانا يقول الدهر حكمة.
Unajiunga nasi, hii ni asubuhi njema ya Jumapili na tayari tumekwisha kuingia katika kipengele cha Faidika kama ambavyo tulikueleza awali, na tayari wageni wetu tunao. Nilikueleza kuwa tutajiunga na ugeni au ujumbe kutoka Jamiatul Akhlaq Islamia JAI, na tayari tuko na wageni wetu hapa. Mashehe, karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana. Labda kwanza nitoe fursa muweze kujitambulika ili mtazamaji anayetufuatilia aweze kufahamu. Sawa, tuko na JAI, lakini tuko na nani na nani kutoka JAI? Tuanzie hapa. Karibu sana Sheikh.
Asante sana ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Africa TV Swahili. Mimi mnanisikiliza na kuniona katika televisheni hii inaitwa Ramadhan Ibn Daud. Ni nafasi yangu katika JAI Ilala, ni naibu amiri na ndiyo mtendaji katika JAI Ilala ambayo iko katika hospitali ya rufaa ya mkoa Amana, Dar es Salaam, Tanzania.
Okay. Sheikh hapo.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ninayemzungumza ni afisa habari wa JAI Ilala, lakini pia naibu wa kamati ya mazishi kama shughuli zetu zinavyoonyesha katika taasisi ya Jamii ya Akhlaq Islam kituo cha Ilala, Dar es Salaam.
Sawa sawa. Kwa maana hiyo sasa ujumbe huu ni wa JAI Ilala.
Naitwa Simba Abdalla Simba.
Swadakta.
Ina Simba Abdalla Simba.
Naitwa Simba Abdalla Simba. Naam.
Okay, sawa. Ndio nasema ujumbe huu ni wa JAI Ilala.
JAI Ilala.
Ndiyo.
Okay, sawa sawa. Labda kwa haraka haraka, kwa sababu wapo watu ambao ndio sasa hivi wanavyotizama kwa mara ya kwanza, kwanza ndio wanalisikia neno JAI ambayo kirefu chake tumesema ni Jamiatul Akhlaq Islamia.
Yeah. Yeah. Akhlaq Islam.
Labda mtu afahamu JAI ni nini haswa kwa mtu ambaye ndio anaisikia kwa mara ya kwanza, mnaweza mkamueleza vipi ili aweze kuifahamu JAI?
Naam, ndugu mtazamaji wa African TV, ukisikia neno JE, yani J A na mwisho E au I, kirefu chake kama nilivyosema ni Jamiatu Akhlaq al-Islam, tabia njema za Kiislamu. Hiyo ndiyo tafsiri yake na maana halisi. Hata utendaji wake upo hivyo hivyo. Taasisi hii ni taasisi ya isiyo ya kiserikali, ni taasisi ya kidini inayojihusisha hasa makusudi yake kuwasaidia wagonjwa wasio na ndugu waliopo katika mahospitali ya kiserikali na wale wenye ndugu waliotatizika, waliokwama. Kwa kushirikiana na ndugu zao, sisi huwa tunawasaidia kuwapa huduma mbalimbali. Huduma ya kwanza kabisa ni kumsaidia mgonjwa huyo kama amekushapata usajili, basi kumsaidia vipimo ili ajulikane ni maradhi gani alikuwa nayo, na yakithibitishwa basi tuweze kuendelea nayo. Huduma ya pili, baada ya kuthibitishwa maradhi aliyokuwa nayo na daktari, baada ya vipimo, sisi huwa tunachukua kadi yake ya madawa au kifaa tiba alichoandikiwa na kwenda madukani kwenda kumnunulia kifaa tiba hicho au madawa. Na halikadhalika wale wagonjwa wa operation pia huwanunulia vifaa tiba vya kuweza kuingilia katika upasuaji wao ama madawa ya kuingilia kama vile drips hizi, ringa, DNS na kadhalika, na baada ya kutoka kumpa huduma ile ili kidonda kile, majeraha yapone kwa wepesi. Lakini hilo haitoshi, mgonjwa kabla ya kupata tiba anahitaji ale ili asidhoofike. Sisi huwa tunatoa chakula asubuhi kwa mgonjwa kipindi kile cha asubuhi, yule ambaye hana ndugu, na hata wale waliokuwa na ndugu, kama atahitaji chakula chile anakipenda, basi tutampa chakula hicho, kwa mfano uji, au kama uji hapendi, tunaweza kumnunulia yale mahitaji anayopenda kama vile chai, lakini kulingana na taarifa rasmi za muuguzaji wake. Mgonjwa anaweza kawa ameambiwa operation, kwa ukimpa chakula atakuwa umevuruga utaratibu mzima wa kitaalamu wa hospitalini. Lakini vile vile baada ya kwa mgonjwa sasa amekula, pia alikadhalika sisi tunamfanyia dua. Dua ni huduma muhimu kwa mgonjwa, na dua yetu haichagui, na sisi huduma zetu vile vile hazichagui dini, kabila lake, wala hazichagui labda huyu mwanamke, mwanamme, mkubwa au mtoto mchanga au mzee, bali tunatoa huduma kwa jamii, isipokuwa tu awe na sifa ya ugonjwa.
Kabisa. Mm.
Halikadhalika pia shughuli zetu sisi JAI, kama ili uitambue, kuna wale wanaougua alafu ikawa ni sababu yao ni ugonjwa na baadaye hupoteza maisha, akawa maisha yao duniani yamemalizika. Kwa tafsiri tunaita wamefariki.
Mm.
Wale huwa tunawapa huduma ya kuwazika maiti zote ambazo zimefariki tunazizika, lakini zile za Kiislamu.
Mm.
Maiti ambazo sio za Kiislamu, kwa sababu taratibu zao hatuzifahamu, hawa tunawaacha chini ya uangalizi wa hospitali husika.
Mm. Mm.
Na halikadhalika vile vile huwa tuna huduma nyingine ya kuwalisha watoto walioathirika na maambukizi ya VVU kila siku ya Ijumaa. Watoto walianza watoto 10 mpaka wakaja 50 na baadaye wakawa watoto sasa hivi wamefikia 140. Hawa kwa sababu wanakuja kliniki siku ya Ijumaa na wazazi wao, inakuwa tabu sana kupata chakula pale, kutoka na kwenda kuzagaa zagaa nje.
Mm.
Basi sisi tukaonelea ni bora tuwape chakula. Tunawapa chakula, tunakuwa na uji wa kuwapa na juisi pamoja na maandazi, saa nyingine naongezea hata na biskuti.
Mm.
Hizi ni huduma ambazo tunazitoa kwa kila siku ya Ijumaa. Lakini huduma nilizozitaja nyuma ni kila siku tunakuwa na huduma hizo. Lakini vile vile huduma tunazokuwa nazo sisi ili JAI uifahamu ni akina nani. Tunapofika makaburini, tukiona makaburi yamechafuka sana, huwa tunashughulika na kuyasafisha makaburi yale.
Mm.
Lakini hali kadhalika tunatanua wigo, siku tukipata wasa huwa tunatembelea magerezani. Tembelea magerezani kuangalia wale ambao mtu anaweza akakaa gerezani, ndugu wangu, kwa faini ya shilingi 75 tu akawa amepoteza sehemu yake ya maisha kwa shilingi 75. Tunamwangalia ni kosa gani alilokuwa nalo, na sisi tunaweza kumlipia faini ile ili aweze kutoka akaungane na familia yake, baadaye ajenge taifa. Lakini halikadhalika huwa tunapelekea kule nguo, tunawapelekea kule chakula, maji ya kunywa, na mwezi wa Ramadhani huwa tunawapa futari. Na hata hivyo hapa hospitalini wapo wagonjwa ambao tunawapa nguo. Ndugu zangu unaonisikiliza katika Africa Swahili TV, hii nguo ni sehemu muhimu, kwa sababu mtu anapopata ajali, natolea mfano kwamba atavuja jasho nini damu sana katika maeneo yake, ima kwenye goti, ima kwenye kichwa.
Ndio. Damu. Naam. Mm.
Sasa anapofika hospitalini ili apewe huduma, zile nguo kuna aina mbili. Kuna zinazovuka kwa hiari, anavuliwa, ni kwamba zimeshachafuka, zinatupwa katika dustbin au maguduria yale ya takataka kuhifadhia, na yule ambaye yuko hiari, na ili apate huduma, daktari huwa anazichana zile nguo, anazitoa kabisa na anabaki kama alivyo na kupewa shuka ya hospitali.
Kwa haraka. Mm. Naam.
Sasa imagine au fikiria, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV Swahili, kwamba huyu mtu sasa anataka aende chooni, anafikaje chooni?
Mm.
Au anataka sasa ile shuka asubuhi mhudumu anakuja kuiondoa pale,
Mm.
anabaki vipi? Anabaki kama alivyozaliwa.
Au hata kama karuhusiwa sasa inabidi aondoke.
Anachukua, ameruhusiwa, anafikaje nyumbani? Kama hivyo, ndugu yangu mtangazaji, umezidi kuongeza kwa ameruhusiwa sasa, na ni binadamu. Binadamu gani ambaye atatoka hivi hivi?
Mm, haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo pale huwa tunakusanya nguo kutokana kwa hisani na watu ambao tunawaeleza, huwa tunampa nguo vile inavyostahili. Huwezi kumpa mgonjwa wa goti suruali ndefu, pale pana kijeraha, utampa kijipensi, short pants, nampa na fulana ili aweze kupata hewa.
Mm. Mm. Mm.
Wale wengine wanakuambia nataka kanzu, wengine wanakuambia nataka shati, unampa. La sivyo, wakiondolewa shuka ya pale hospitalini, anachukua chandarua neti, anajifunika.
Ama. Sawa.
Sasa fikiria wewe umekaa nyumbani kwako, nyumba ina madirisha ya vioo, nyumba imefunikwa mapazia, lakini ikifika saa 9 baridi. Sasa yule ana vijeraha, alafu ana nguo, inakuwaje? Kwa ndugu yangu wanaosikiliza, huduma zetu sisi ni pana, na hiyo ndiyo JAI.
Sawa sawa. Kwa JAI Ilala, kama ambavyo nyinyi ujumbe wenu ulivyo, JAI Ilala mipaka yake ya utoaji wa huduma imekaa kaa vipi? Kwa mfano tunafahamu mnavyozungumza Ilala mnazungumzia wilaya nzima, sivyo?
Ndio sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo ndo na ipo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana ambayo iko Ilala, lakini nafahamu kuna baadhi ya hospitali nyingine, sifahamu ngazi zake kama ni vituo vya afya au ziko katika ngazi gani?
Ndio. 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 Ndio.
Nyinyi utoaji huduma wenu umejikita hapo hapo Amana au mnasogea na baadhi ya vituo kama hivyo? Mathalan Mnazi Mmoja tunafahamu iko Ilala, lakini vipo vituo vingine.
Sasa hivi.
Hii mipaka yenu ya utoaji huduma imekaa kaa vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji wa Africa TV. Nashukuru pia eneo hili ni sehemu muhimu, watu walifahamu kwamba sisi JAI Ilala kazi hii tuliipokea kutoka kwa wenzetu wa Kinondoni mwaka 2012, na baada ya kuipokea tukajikita katika hospitali ya Amana ya rufaa ya mkoa, lakini tukaona kama sisi imetufikia, kwa nini tubaki nayo hapa mkoani, hapa Ilala, na sisi tuna hospitali nyingi.
Naam. Naam.
Tukaenda hadi Nguvu Kazi Chanika, kule kiko kituo, tumeipeleka kazi kule na wanafanya kulingana kama tunavyofanya huku Ilala, japokuwa kule walazi sana kina mama na wajawazito ndio wengi, lakini JAI kule, JAI Chanika ipo JAI Nguvu Kazi.
Yeah. Okay.
Lakini haitoshi, juzi juzi tu tumezindua JAI Pugu.
Mashallah.
Pugu pale ipo JAI, na juzi juzi tulikuwa katika zoezi kubwa la damu kwa kuzindua na kukifunika kile. Wapo pale kina ndugu Masa, hawa kina Anwari, wao pale wapo wanaendesha JAI Pugu. Lakini haitoshi, iko Buguruni kwa Mnyamani, kuna kituo kule cha Plan kunako tumepeleka maombi yetu na natarajia karibuni tuanzishe kule huduma kama tunavyofanya huko Amana na hospitali nyingine.
Sawa sawa.
Halikadhalika kituo chetu cha Mnazi Mmoja huwa tunawasiliana nacho sana kuweza kupeleka huduma hii, na tupo katika taratibu nzima ya kukizindua tunapokuwa tumerekebisha taratibu kati ya sisi na viongozi wa Mnazi Mmoja.
Okay. Sawa sawa. Kwa maana hiyo bila shaka Allah akijalia ndani ya kipindi kifupi tu Ilala na vituo vyote ambavyo vinatoa huduma ya afya katika wilaya hii vitakuwa vinapata huduma hii ambayo inatolewa na JAI.
Huduma.
Allah aliwepesishe hii na
Allahumma amin.
Amen, amen.
aliwezeshe liweze kufanikiwa. Nimeona bango lenu linajieleza, lina mengi hapa ambayo yanaweza kajieleza, ambayo pia ni katika kuelezea JAI. Mtazamaji wa Africa TV, bango linasema wito wa JAI kwa jamii, kuwatembelea wagonjwa mahospitalini, majumbani ni wajibu kwa jamii. Alafu zikawekwa dua ni haki kwa mgonjwa, tiba ni haki kwa mgonjwa, faraja ni haki kwa mgonjwa, huruma ni haki kwa mgonjwa, kuchangia damu ni wajibu kwa jamii, kuzika maiti ya Kiislamu isiyo na ndugu ni wajibu kwa Waislamu, kumsafirisha mgonjwa asiye na uwezo baada ya kutibiwa na asiye na ndugu ni wajibu kwa jamii. Halafu namba 8 inasomeka kuchangia gharama za matibabu, vipimo, vifaa tiba na kadhalika kwa mgonjwa asiye na ndugu au asiyejiweza ni jukumu letu sote. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanafanywa na JAI bila shaka.
Ajai. Ndio.
Ndio miongoni mwa majukumu ambayo yanafanywa na JAI.
Sahihi.
Nafahamu kuwa JAI imejikita maeneo mbalimbali nchi nzima,
Sahihi.
Sasa
maeneo mbalimbali nchi nzima kama ambavyo nyinyi mpo JAI Ilala.
Ndio.
Kuna kuwa na coordination gani? Kuna kuwa na mawasiliano gani baina ya JAI hizi, mathalan JAI ya wilaya ya Ilala labda na JAI mkoa mwingine, mnakuwa na mawasiliano gani au kuna kuwaga na mwingilio gani baina yenu na JAI za maeneo mengine?
Ndio. Ndugu mtangazaji na wanaoangalia wote kipindi hiki cha TV Afrika Swahili, muunganiko wa JAI ni uniform. Zile kazi zinazofanywa na JAI Ilala na ndizo kazi hizo zinazofanywa Tanga, Tabora, Mwanza, Shinyanga. Ni kazi 9 kila siku. Mathalan mgonjwa anapopatikana Tanga, sasa wamemrifaa kuja Muhimbili, mawasiliano yanayofanyika ni kule kupiga simu tu, bwana, kuna mgonjwa ametoka hapa sasa anakuja Dar es Salaam Muhimbili. Kwa hiyo ni kazi sasa Muhimbili kumpokea yule mgonjwa na kumuingiza wodini.
Utakuwa kule sasa wamemaliza kazi yao
Jukumu limekuja kwa JAI Muhimbili.
na ndivyo hivyo hivyo. Mathalani mgonjwa kapatikana nguvu kazi, kapatikana Pugu, kapatikana Kisarawe, analetwa Amana.
Analetwa Amana.
JAI Kisarawe au JAI Pugu watawasiliana na viongozi wa JAI ila Amana.
Amana.
Jamani, kuna moja, kuna mbili, tatu. JAI ikifika Amana itampokea mgonjwa na kuanza taratibu zote ambazo zinastahili kwa yule mgonjwa mpaka atakapopata matibabu yake.
Majukumu haya mazito ambayo yanafanywa na JAI bila shaka yanahitaji vitu viwili vikubwa sana.
Sahi, sahi.
Kwanza nguvu kazi, kwa sababu naona kuna majukumu mengi ambayo yanahitaji nguvu kazi ya watu, utekelezaji, utendaji.
Sahi. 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 Sahi.
Lakini jambo la pili bila ya shaka ni masuala ya kiuchumi, fedha, kwa sababu kuna vifaa tiba, kuna nyenzo nyingi zinazohitajika katika utoaji huduma tu moja kwa moja wa JAI.
Sahi, sahi. Sahi.
Hivi vitu viwili, mpangilio, utaratibu wa kuvipata kwake umekaa vipi? Mnawezaje kupata pesa kwa ajili ya kutoa huduma kubwa hizi ambazo mnazitoa, lakini alikadhalika mnawezaje kupata nguvu kazi kwa ajili ya kutenda huduma kubwa ambayo mnaitenda?
Sahi. Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali lako zuri ambalo ndio hasa limetuleta maeneo kama haya. Kwanza JAI watu waitambue kazi zake, nini kazi JAI inafanya.
Kabisa. Na.
Kwenye katiba yetu kule inasema kwamba JAI izungumzwe, iwe misibani, kwenye harusi, maana kila mtu aichambue JAI. JAI ni nini?
Yaani nini kabisa.
Kwa sababu hii taasisi ni ya Kiislamu, lakini kazi zake hazichagui mtu. Na yani matibabu yake, malengo yake haichagui mtu. Kwa mfano bado tunatibiwa, tunawatibu Wakristo na tunawatibu Waislamu. Kwa hiyo tumekuja hapa tuweze JAI itambulike kwamba sisi wapi tunapata pesa. Kwa sasa hivi tunapata misikitini. Hatujawahi kupata mtu akasema bwana sasa mimi naingiza milioni 20 hapo. Bado pesa zetu hizi tunazipata misikitini, mwenye 100, mwenye 200 ndio tunakuja kufanya shughuli za JAI. Kwa hiyo tunaomba sasa hivi watu wanaotuangalia kwamba kazi za JAI zitapatikana kwa tuna utendaji wake kutokana na watu, na watu wanapatikana wapi misikitini, tunawaeleza kwamba hii taasisi wane ukifika haina, ukifika JAI kesho asubuhi tayari. Sasa tukifika tukizungumza kwenye maharusi, tukizungumza kwenye misiba, ndio hapo nguvu kazi inapatikana, kwa sababu JAI kama unavyosema inaendeshwa na vitu viwili, inaendeshwa na mali na hali.
Nguvu kazi inaongezeka. Kabisa.
Kwa hiyo na sisi kawaida yetu ukifika hospitalini asubuhi kuna mzunguko baada ya kupita wodini. Kuna mtu anapita wodini na kujua taarifa za nani leo mgonjwa kaingizwa. Anaichukua ripoti, anatuletea ripoti kwenye jaula, kwenye mzunguko wa asubuhi. Na pale unapofika asubuhi lazima umekosa hata shilingi 100 lazima uwe nayo. Tunaanzia pale. Baada ya mzunguko tukishakaa pale kila mtu anatoa kile ambacho alichokuwa nacho.
Okay.
Hapo ndio tunapoanzia JAI kupata kwetu machazo ya mapato, halafu tunaingia misikitini na wadau ambao sasa wanaotusikiliza na wale wanaojua shughuli zetu huwa wanatuletea, kama hivi mtu akaenda kama kwa utaratibu wa mazishi anatuletea sanda, anatuletea ubao, lakini pia mtu akiangalia kwamba na shilingi 200 na shilingi 5000 na shilingi 10,000 huwa anatuletea na risiti yake anapewa kwa utaratibu wetu mzuri kabisa.
Kwa maana hiyo milango ya JAI ipo wazi katika namna zote mbili, kwenye hali na kwenye mali.
Iko wazi. Iko wazi. Na kwa kuna mali
Maanake mlango uko wazi kwa yeyote ambaye anaona anaweza akajiunga na JAI kwa ajili ya kutoa huduma moja kwa moja, mlango uko wazi.
na huduma.
Taratibu katika hili ikoje? Ni kufika tu kwenye ofisi ya Amana.
Amana Hospital asubuhi saa 12.
Ndio. Ofisi zenu ziko wapi?
Ofisi yetu iko mtaa wa Lindi, msikiti wa Makuti.
Mtaa Lindi. Okay, Mtaa Lindi, msikiti wa.
Utakuta mtendaji pale yuko full time pale.
Okay.
Ukipata utaratibu mzuri anakueleza pale. Na ndio hapa hata wagonjwa ambao wa majumbani wanataka kutibiwa wanafika pale. Pale ndio kwenye utaratibu wote unaweza ukapewa namna gani JAI inavyoendeshwa.
Okay, sawa sawa. Twende katika event ambayo iko mbele yenu tarehe 25 mwezi huu wa 9.
Ya tarehe 25 Jumamosi.
Kipi haswa ambacho kipo na kipi ambacho mnatarajia kukifanya tarehe hii?
Event hiyo ni moja tu kwa ajili ya uchangiaji wa
Uchangiaji wa damu.
damu kwa hiari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndugu Tanzania, wale wanaotusikiliza tarehe 25 mwezi huu wa 9 tunawaomba sasa, na anasikia anayetusikia amwarifu mwenzie ili tuweze kuchangia damu, tuweze kupata, kwa sababu damu mahitaji yake ni makubwa sana.
Na mara nyinyi mmekuwa na utaratibu huu wa kufanya hizi events za kwa ajili ya uchangiaji wa damu.
Sasa hiyo
Utaratibu wenu umekuwaje? Mnafanya kila baada ya muda gani?
kila baada ya miezi 4, maana yake kwa mwaka mara 3.
Kila baada ya miezi 4 mnakusanya, kwa mwaka mara tatu, ambao mara nyingi mkifanya mara moja, kiwango ambacho mnakuwa mmelenga kukusanya, mnakuwa na kiwango maalum au itategemea tu na watu watakao watu.
Naam. Makusudio kutoka na watu wanaokuja, lakini hatujashuka chini ya watu 200.
Okay.
Wanakuja watu, wanaweza kuja watu 1000, lakini wenye sifa ndio wanapatikana, utakuta wanapatikana wa 200. Na hasa zaidi tunapata, tunawashukuru wenzetu taasisi hizi za shule.
Okay.
Tunafanya kazi nao vizuri sana, kama Hilal Islamic hapa. Tunafanya kazi nao vizuri sana. Wao wanatuletea wanafunzi wengi, lakini kila hauza kule wanatuletea wanafunzi wengi, tunapata kiwango kizuri. Hatujawahi kushuka chini ya 200, 250, 280
Ambapo hapo mnapata damu kiwango kikubwa kidogo kwa watu 200.
kikubwa. Watu 200 ambaye kila pakiti moja kwa mujibu wa taarifa za utaalamu wanachangiwa kwa watu wazima ni watu wawili, kwa watoto ni watoto watatu. Faida inapatikana. Yaani ukichangia leo damu pakiti yako ile moja, unaweza kuhuisha nafsi mbili kwa watu wazima na nafsi tatu kwa watoto wadogo.
Faida ni nzito. Subhanallah. Kwa hiyo ni jambo zito mtazamaji wa Africa TV, kama ambavyo unaweza ukasikia, na uhitaji wa damu ni mkubwa, na kibaya au kizuri kuhusu damu ni kwamba si kama bidhaa nyingine yoyote ambayo unaweza ukaenda dukani ukanunua au ikawa ni dawa ukanunua.
Zito mkubwa. Sahihi. Dukani.
Damu inahitaji hivi, mtu ujitoe uende kuchangia.
Yeah.
Tukio litaanza muda gani?
Tukio litaanza kuna majira ya saa 1:30 mpaka saa 10:30.
1:30 asubuhi mpaka saa 10:30.
1:30 asubuhi mpaka saa 10:30 jioni.
Wapi?
Amana Hospitali. Ukiingia getini tu tutakuwa kuna sehemu ipo waiting room ipo pale kwa ajili tunachangia, wanachangia wanaume, na upande wa kule kule wa pili watakuwa wanachangia wanawake.
Ndio
Tuko tofauti na kina mama.
utakuwa unachangia kina mama. Tarehe 25 Jumamosi kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 10:30 jioni.
Tarehe 25 Jumamosi na nusu asubuhi saa 10:30 jioni.
Muda umekaa sawa kabisa, kwa sababu hata kama kuna mtu anaanzia kwenye shughuli basi bado muda unaruhusu, au hata kama mtu anaingia kwenye shughuli mchana anaweza ukapita asubuhi ukaenda ukachangia.
Anaweza kapita hapa. Akatoa sadaka yake.
Na kimsingi kuna faida nyingi nyingi sana mtazamaji za kuchangia damu, ziko wazi wala hazijifichi. Kuna utaratibu kwamba ukichangia na wewe ukipata mgonjwa,
Utaratibu upo. Baada ya kuchangia unapewa kile kikadi.
ndio
Ile kadi itakusaidia wewe, sio Dar es Salaam peke yake, hata ukiwa nje ya mkoa, zaidi ya nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
ndio
Maana yake ukipata tatizo kule, ana ndugu yako, ukionyesha kile kadi unakuwa memba sasa. Basi damu anapewa bila matatizo yote.
Bila shida yoyote.
Bila shida yote.
Kwa ndio miongoni mwa faida hizo.
Mafaida yani.
Sheikh, kuna faida gani nyingine ambazo mtu akichangia damu anaweza kuzipata kwa haraka haraka? Labda pengine mtazamaji anayetufuatilia sasa hivi anaweza akawa afahamu, na kwa kupitia Asubuhi Njema ya Africa TV akifahamu hilo, inaweza ikawa ni hamasa kwake kuweza kujiunga na mamia ya watu watakaokuja katika zoezi hilo siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 9, Amana Hospitali.
Naam, mimi niseme tu wale watazamaji wote wa kipindi hiki cha Asubuhi Njema Africa TV kwamba faida ni nyingi, kama alivyosema ndugu yangu afisa habari Bwana Simba kwamba faida ya kwanza ni kwamba umeuisha nafsi za binadamu wenzio, lakini vile vile katika kuchangia damu unakuwa yule unayemuokoa utakuwa umejenga taifa. Kama alikuwa msambaji mizigo anarudi katika fomu yake, kama alikuwa ni mama atarudi akuzalia watoto, alikuwa dereva akipona anarudi katika shughuli zake. Walimu, umejenga taifa. Lakini faida kubwa kabisa ni kwamba wewe mwenyewe utakuwa umetengeneza afya yako. Kuna watu wengi wanaumwa maradhi ya kuzidi damu mwilini bila kujitambua, anamaliza fedha nyingi, kizunguzungu, kichwa, macho sioni, homa jioni jioni.
Damu.
Hii yote kumbe ni damu yake imezidi. Damu inatakiwa iwe ya kiwango, kama mnavyojua ndugu zangu ni watazamaji na wasikilizaji, kila kitu kina kiwango. Ikipungua inakuwa tatizo, ikizidi inakuwa tatizo. Kwa hiyo faida kubwa utakuwa umerekebisha afya yako. Lakini jingine ambalo hili sasa ndio niwaeleze ndugu zanguni, ukichangia damu faida kubwa unayopata ni kujua kundi lako la damu. Ukijua kundi la damu, kwa mfano grupu A, grupu B, B gani? Kwa hiyo hata likikukuta unaumwa pale pale, bwana damu nataka kuongeza, lakini grupu gani? Ni bwana grupu fulani A au O, O negative, sijui. Sasa Pale unamwambia nesi huko mwenyewe hujimudu, anaweza akaenda mpaka benki ya damu kwa kuokoa maisha yako. Kwanza utapewa damu. Kwa kawaida huwa unapewa damu kwanza kwa haraka sana. Lakini kama hujui group lako lilipo, ndugu yangu mtangazaji na msikilizaji, ni tatizo kubwa sana umebeba katika maisha yako. Tatizo kwamba litakapokufika itabidi wewe mwenyewe ni mgonjwa sasa, waje madaktari wachukue kitu kinaitwa sample, wachukue damu kidogo katika mkono wako, uende nayo maabara ikafanyiwa huko utafiti, alafu letwe jibu, uende ikalala kule. Sasa jinsi gani wewe ambao umeumia, umepata ajali, unavyoteseka mpaka ukija uko hoi. Kulitokea tukio ambalo sipendi kulizungumza sana, lakini naona ni mfano.
Ndio.
Tulimpoteza ndugu yetu kwa sababu yeye alipata tatizo la kuvamiwa na akatoka damu nyingi, nasema sana, ile damu nyingi sana. Alipofika hospitalini kutaka kuongezwa damu, group halijulikani, lakini kuchukuliwa ile sample, damu hana ya kutoka, wavu tu. Wakati inatafutwa njia gani tufanye, amepoteza maisha. Kwa ni kwamba tumepoteza nguvu kazi. Alikuwa ni mtu mmoja makini, mtu anahitajika kwa taifa, lakini tumepoteza hiyo namba, tumepoteza mpiga kura. Kwa hiyo ndugu yangu unanisikiliza, kwanza faida hiyo ni faida muhimu sana. Unanisikiliza, unaelewa grupu lako la damu kwamba ni grupu gani. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo, lakini vile vile utakuwa umetengeneza amali.
Ndio.
Kwa wale ndugu zangu katika upande huu wa kulia wa Kiislamu, utakuwa umetengeneza fadhila kubwa sana, fadhila ya kumchangia mtu damu. Mtu anakuambia ndugu yangu wa damu, umemchangia mtu wa damu, tena mtu huyu mjui, ni imani kiwango cha juu sana. Lakini wale jamii wengine ambao si katika Waislamu, hawa watakuwa wametengeneza utu wa binadamu.
Haya tu Shekhe, ni kukatishe kidogo.
Sasa
Tunaye mtazamaji kwenye laini ya simu tuweze kuzungumza naye kwenye laini ya simu. Assalamu alaikum. Mtazamaji kwenye laini ya simu, assalamu alaikum. Oh, naona simu imekatika hiyo, lakini bado fursa unayo mtazamaji wa Africa TV, tukukaribishe sasa uweze kushiriki nasi kwa njia ya simu. Karibu sana uweze kupiga simu. Nambari za simu zitaonekana kwenye runinga yako hivi punde, utaweza kuziona hapo nambari za simu. Kwa kutumia nambari hizo, karibu sana uweze kushiriki nasi. Piga simu kama una mchango wowote wa kuzungumza kuhusiana na ndugu zetu wa JAI, Jamiatul Akhlaq Islam, lolote ambalo unaweza kuzungumza, ushauri, mchango, kama una swali ambalo unahitaji kuuliza ili uweze kupata ufafanuzi zaidi, basi milango iko wazi, nambari za simu zinaonekana katika runinga yako. Tupigie uweze kuuliza, tupigie uweze kuchangia lolote ambalo unajisikia linaweza likawa ni lenye faida kwa harakati hizi ambazo wanafanya ndugu zetu wa JAI, basi mlango uko wazi, karibu sana uweze kupiga simu. Ulikuwa unaendelea Sheikh, endelea.
ndio mimi naona tu nizungumze katika sehemu hii ya damu ambapo nipo sasa hivi. Mjini tunakuwa wengi hatutembei na miguu, bali wengi tunatembea na vyombo vya moto ili kuweza kuwahi katika shughuli zetu za ujenzi wa taifa, kama vile baskeli, nini, pikipiki, bajaji na hata magari.
Kabisa, na kurahisisha shughuli.
Haya yanasababisha ajali, ajali ambazo zitasababisha watu wapoteze damu katika mili yao. Kwa hiyo zamani ilikuwa ni wajawazito wanaongoza, wako wenye sikosili ambao matatizo yao wamezaliwa nayo, hawa nao pia wana mapungufu kabisa ya damu.
Ndio.
Wako ambao lifestyle, kula kwao hakutengenezi damu mwilini, wanakula vile wanavyotaka. Kwa mfano hawa mateja wanakula tu juisi juisi hizi sijui biskuti biskuti basi.
Biskuti biskuti.
Kwa hiyo damu mwilini zinakuwa pungufu. Lakini sasa hivi wanaongoza ni watu wa ajali. Chonde chonde, kwanza ninakuomba mlo wako uwe unatengeneza damu.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kama mlo wako utengenezi damu, utakapopata mapungufu ya damu, ndugu zanguni, inakuwa ni shida damu kupatikana, kutokana na watu kwamba elimu ya kuchangia damu kwa hiari bado hatujaipokea katika nafsi zetu. Natakiwa tubadilike. Hata juzi gazeti la kimoja liliandika kwamba tutaika mpango kwamba kila mwezi Dar es Salaam tupate uniti 20,000. Ni ndogo sana katika hospitali yote, ni ndogo, lakini angalau vile kwa kuanzia. Kwa hiyo damu ni kiungo muhimu sasa, kwamba tukutoe moyo katika mwili wako utaishi vipi, tukutoe ini katika mwili wako utaishi vipi. Kwa hiyo damu nayo tukisema tunaiondoa, umepoteza maisha. Kwa hiyo tunasema kwamba Damu ni kifaa muhimu ambacho tatizo lake sasa ni afadhali hiyo figo naambia wenzetu sijui unabadilishwa inawekwa nyingine, unawekwa moyo sijui wa kupampu, unawekwa sijui utumbo wa kuunga, lakini damu haina damu ya kuunga, wala huwezi kuwekwa damu ya ngamia ukawekwa damu ya samaki au ukawekwa damu nyingine ya kitu chochote vile mpera, hakuna.
Kabisa.
Bali damu, mwanadamu mwenzio akuonee huruma, akuchangie damu. Hii ndio ambayo alikuwa anazungumzia nini faida ya damu na nini. Mimi mwenyewe ninaizungumza, nimechangia damu mara 8, bado niko salama. Sasa hivi nimeshindwa kuchangia damu kutokana na age yangu, madaktari wananizuia, lakini damu ya kutosha ninayo, sina pa kuipeleka, ninasikitika. Sasa hivi nataka ni watoto wangu ndio nimewarithisha wawe wachangie damu ili nao wapate kujitambua, ili wasaidie umma.
Kabisa.
Wote mnaonisikiliza, uwe tayari kuisaidia taifa. Taifa haliwezi kujenga madaraja juu kwa juu kama mfanyakazi hana afya njema. Changia damu, okoa maisha.
Kwa maisha.
Maisha
Sisi sote ni wagonjwa watarajiwa.
watarajiwa. Sawa, sisi sote ni wagonjwa watarajiwa, kama ambavyo umeweza kusikia, changia damu okoa maisha. Tukio hilo litakwenda kufanyika Allah akituweka hai siku ya tarehe 25 mwezi huu wa 9. Itakuwa siku ya Jumamosi na tukio litafanyika pale katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, kama ambavyo tumeweza kusikia ndugu zetu wa Jamiatul Akhlaq Islamia. Na huu ni utaratibu ambao wanao kila baada ya miezi 4. Ni utaratibu ambao wanaufanya mara tatu kwa mwaka mzima. Kwa hiyo hakikisha basi katika hizi mara tatu unaweza kuungana na JAI katika kuchangia damu. Tunaye mtazamaji kwenye laini ya simu. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Habari?
Ongeza sauti yako kidogo, tunazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi bwana?
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Naongea na Hasimu, nipo Kahama.
Kutoka Kahama. Karibu sana.
Nashukuru sana, naisikiliza chaneli yetu na mada inayoendelea
Ndiyo, ndiyo. Karibu na mchango wote.
na mchango wote. Kwa kweli mimi naomba niwapongeze sana JAI,
Ndiyo.
mchango wote nilionao kwa kweli mimi naomba,
Naam, nakusikia.
lakini pia kingine wafikishe hata wilayani, labda Kahama pale kwenye hospitali ya wilaya wapo.
Kahama anauliza mtazamaji. Haya, ndio unauliza kama kwenye hospitali ya wilaya Kahama wapo, si ndio swali lako?
Ndio nauliza.
Basi inshallah tutafanya utaratibu uweze kupata jibu ya hicho ulichokiuliza. Una swali jingine au una lolote?
Ndio.
Halo? Haya, shukran bana, tumepokea hilo ulouliza na tutaweza.
Hapana, hapana, sina swali nyingine.
Haya, shukran sana.
Nawapongeza tu sana na Allah awalipe.
Haya, Allah tulipe sote. Shukran sana sana. Naam, huyu mtazamaji wetu kutoka Kahama, yeye ameuliza kama Kahama pale kuna hospitali ya wilaya. Ameuliza vipi JAI ipo pale?
JAI Kahama ipo, viongozi wetu wakuu washafika pale.
Washafika eh?
Washafika.
JAI Kahama. Kwa hiyo ni taratibu tu za yeye kwenda hapo hospitali ya wilaya na kuuliza, ataweza kupata maelekezo zaidi kwa sababu
Kahama washafika. Ni taratibu akafika pale. Kamati tendaji ishafika pale Kahama.
sawa sawa. Basi kama ambavyo umeweza kusikia mtazamaji wetu, unaweza ukafika tu hapo katika hospitali ya wilaya Kahama. Kama unavyoweza kufahamu, 80% au 90% kabisa za shughuli za JAI zinafanyika hospitalini. Kwa hiyo ukifika pale, basi taratibu zote utaweza kupewa na uthibitisho huo kama wapo, ofisi zao ziko wapi na taratibu hizo.
Sahihi. Sahihi.
Nadhani ukifika hapo katika hospitali ya wilaya Kahama unaweza ukapata taarifa zote hizo na ukaungana nao katika kheri hii kubwa ambayo ndugu zetu hao wanafanya. Na kimsingi hili nalo ni kubwa sana,
Ndio.
wito kwa watu kuweza kuungana na JAI, wito kwa watu, kwa sababu mtu mwingine anaweza akaona pesa tu inatosha.
Kwa watu. Sahihi.
Pesa itasaidia kutekeleza yale mambo, itasaidia kurahisisha utekelezaji wa mambo, lakini nguvu kazi ya watu inahitajika.
Inahitajika.
Sijui labda hili niliuliza wakati tunaelekea katika kufunga. Michango tunafahamu mnapokea kupitia misikitini na kwa wadau mbalimbali.
Kwa wadau.
Vipi hali ya watu kuja kujiunga na JAI katika kuendelea kutoa, mwitikio umekuwaje?
Asante sana ndugu mtangazaji. JAI au kwenda kuwatembelea wagonjwa hospitalini ni ibada.
Kabisa kabisa kabisa.
Ibada. Sasa ibada hii kila mtu kwa nafasi yake anaifanya.
Mm.
Maamiri wangu na sisi ndio sisi tuko kila siku pale.
Mm, mm.
Lakini anayetusikiliza tumwambie tu, sio kama labda lazima uje kuja siku.
Mm.
Unaweza ukaja kwa wiki mara mbili, unaweza ukaja mara tatu, lakini mwanzoni JAI kama Ilala kama tulivyoona na vitu vingine, kuja watu karibu 200 kwa siku pale.
Mm. Mm. Mashallah.
Lakini sasa hivi tumepungua pungua, mtu anaweza kuja kwa wiki mara mbili, mtu anakuja kwa wiki mara tatu, unaweza tukapika kwa siku ya 30, 20, 15, lakini ndio JAI kwamba kila siku utendaji wake upo, kila siku watu wanakuja.
Mm.
Kwa hiyo kila siku tuwakaribisha sasa, na kila siku kuja unatukuta sisi waanzilishi na sisi kama viongozi tupo pale kila siku, tutakupokea tuweze kukimbiza nazo jukumu letu la kila siku.
Mm. Sawa sawa, kama ambavyo umeweza kusikia mtazamaji wa Africa TV, hawa tuliokuwa nao ndugu zetu kutoka JAI Ilala. Bila shaka umeweza kusikia vizuri shughuli ambazo JAI inazifanya, lakini pia kuna wito ambao ndugu zetu wametupa hapa. Napewa taarifa kuna simu na itakuwa ndio simu yetu ya mwisho kwa siku ya leo. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Na punguza sauti yako ya runinga, alafu tueleze unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naam, nishapunguza. Ninapiga simu kutoka Moshi na naitwa Umu Isa.
Ummu Isa kutoka Moshi, karibu sana.
Asante sana. Kwanza kabisa nawapongeza ndugu zangu katika imani hao, Allah awalipe kheri,
Amin.
Amina, tulipe kheri.
awalipe kheri kubwa, wanajitahidi sana sana.
Na amina. Sawa.
Kuna swali nilikuwa nataka niulize.
Ndio.
Kwa mfano kama mimi niko huku Moshi.
Ndio.
Sasa utaratibu ambao naweza nikatafuta hizo sehemu ambazo yaani utaratibu wao nawatafuta kama nataka kuchangia damu. Kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa nawafahamu zamani, lakini sasa hivi sifahamu kwamba wako sehemu gani.
Ndio.
Kwa maana nilivyosikia hapo ni kwamba unaweza ukaulizia mahospitali.
Mm.
Sasa hospitali kama hapa kwetu hospitali ziko nyingi, kuna KCMC, kuna Mawenzi, kuna hospitali nyingine tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo eneo ambalo rasmi kabisa mtu unaweza ukaenda hapo na ukafahamu
Mawenzi.
Mm.
naelekea upande upi ili uweze kupata hiyo huduma ni wapi. Ndio hilo nilikuwa nataka kuuliza kufahamu.
Haya Ummu Isa, bila shaka swali lako limefika, endelea kufuatilia, utaweza kupata majibu hapa, utaelezwa kabisa kuwa wanapatikana sehemu gani, basi unaweza ukafanya jitihada sasa ukaenda.
Shukrani sana, asante. Allah awalipe kheri, jazakumullahu khairan.
Amin, amin. Allah tulipe kheri sote. Shukran sana.
Ngoja.
Tumeweza kusikia hapo swali la Ummu Isa kutoka Moshi.
Asante ndugu zangu watazamaji wa Africa TV Swahili pamoja na wasikilizaji, mama yetu yuko Moshi, lakini nasema ende katika hospitali ya Mawenzi. Yuko shekhe mmoja pale anaitwa Shekhe Zaulanga, huyo ndio amiri wetu wa Moshi pale kituo cha JAI Moshi.
Amiri wa Moshi. Moshi.
Na vile vile tuko Arusha, tuko Tanga mjini, tuko Muheza, Manundu, nini hospitali ya Teule, na halikadhalika tupo vile Magunga hospitali Korogwe, Pangani hospital, Morogoro, Kilosa, Shinyanga, Singida, Mtwara, Lindi, Bukoba, Mara.
Mm. Mm. No. Ndio.
Halikadhalika vile vile tuko Zanzibar hadi Wete, tuko Temeke, tuko Kinondoni, halikadhalika tuko Kigamboni, tuko pale Zakia, na kama nilivyosema tuko Kibaha, Bagamoyo.
Mm. Mm.
Kwa jumla tumebakisha mikoa kama minne tu, mikoa mipya mipya, Manyara,
Mm.
Ruvuma, lakini mikoa mingi tumeifikia ndani ya vituo vya mikoa, hospitali za kiserikali.
Mm. Mashallah.
Sasa kujitegemea hizi bado, lakini tupo katika hospitali za kiserikali.
Mm.
Kwa hiyo muulize ndugu yetu mzee Zaulanga, yeye ndio amiri wetu wa huko.
Sawa sawa. Moshi pale Mawenzi Hospital. Sawa Mwisa, bila shaka umeweza kusikia jibu ya swali lako ambalo umeliuliza. Mtazamaji wa Africa TV, muda wetu umetupa mkono. Mpaka kufika hapa tunakuwa hatuna la ziada. Kikubwa tumeweza kusikia wito ambao ndugu zetu wa JAI wametuletea, swala la kwenda kuchangia damu siku ya tarehe 25 mwezi wa 9 Jumamosi. Eneo ni katika hospitali ya rufaa ya mkoa Amana Ilala. Kwa mtu yeyote ambaye anaishi jijini Dar es Salaam ni kiasi cha kupanda basi tu ambalo litamshusha kituo cha basi Amana. Hapo hapo panaitwa Amana. Basi ukishuka utaulizia Amana hospitali iko hapo, utaelekezwa. Ukifika hapo utaendelea kupewa utaratibu mwingine unavyohusika mpaka utaweza kuchangia damu. Siku ni Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 9. Wito mwingine ni kuhakikisha tunaweza kuwasupport ndugu zetu wa JAI kwa hali na mali, kama ambavyo tumeweza kuwasikia, kwa hali na mali. Ofisi zao ziko mtaa wa Lindi, msikiti wa Makuti kwa Ilala.
Tama
Lakini kwa mawasiliano basi kwa haraka haraka, afisa habari toa namba hapo ili tuweze kufanya.
0787 422 619.
0787 422 619.
Afisa habari JAI Ilala.
Afrika. Huyo ni namba ya afisa habari ya Ilala. Irudie tena kwa mara ya mwisho, 0787 422 619.
0787 422 619.
Hiyo namba ya afisa habari. Kwa lolote, kwa maulizo ya chochote kuhusiana na JAI Ilala, basi unaweza ukawasiliana nao kwa nambari hiyo na ukaweza kutoa mchango wako wa hali na mali. Kwa hiyo milango ya JAI iko wazi, na hiyo ndio kauli mbiu.
Iko ya ofisi pia. Iko ya ofisi tuitaje.
Ipo namba ya ofisi pia.
Iko namba ya ofisi.
Okay.
Namba ya ofisi ni 0783 03 5 5 6 7.
0783 03 5 5 6 7.
Itasoma JAI Ilala.
Inasoma JAI Ilala. Kwa hiyo hiyo ni namba ambayo mtu anaweza akatuma
Hiyo ya ofisi.
Ya ofisi
pesa,
Naam, naam.
hiyo.
akatuma mchango wake kwa kutumia nambari hiyo kuweza kusapoti kazi inayofanyika.
Kwanza nirudie tu.
Irudie hiyo namba
Nirudie hii namba ni 0783 0555 0355 67 67.
0783, taja namba mbili mbili, 05
67.
035567 itasoma JAI Ilala.
Itasoma JAI Ilala.
Kama una mchango wako wa pesa unaweza kutuma kwa kutumia nambari hiyo ili kuweza kutoa support ya hiki ambacho ndugu zetu wanakifanya.
Kwenye namba hiyo.
Mpaka kufikia hapo hatuna la ziada katika asubuhi njema ya Jumapili ya leo. Mimi naitwa Rajab Msami, nilikuwa na mwenzangu Mosi Kilongosi tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tunafikia kikomo. Shukrani za dhati zikuendee wewe ambaye umetufuatilia tangu tumeanza mpaka hapa tunafika ukomo, lakini shukrani za dhati pia ziende kwa bidhaa bora ya Bakhresa, unga wa ngano wa chapa Azam, halikadhalika maziwa ya Asas. Lakini shukrani pia kwa timu nzima ambayo imefanikisha matangazo haya kukufikia popote pale ambapo unatazama. Idris Maita alikuwa ndiye mukhriji wetu leo, lakini tulikuwa naye Hassan, halikadhalika Kasim Msabaha. Mpaka kufika hapa hatuna la ziada. 11 kamili jioni Jumapili ya leo tutakuwa na kipindi cha watoto. Hakikisha mtoto wako anakuwa mbele ya runinga muda huo ili kuungana na watoto wenzie watakayekuwa studioni hapa. Mpaka hapa hatuna la ziada. Tutakie asubuhi njema na baadaye mchana mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane.